Pia dogo.
Ah, bro, safi kabisa.
Kabisa.
Safi kabisa.
Naona amani amani.
Amani.
Vipi, unatoka shamba?
Ah, mnatoka shamba hapo, shamba hapo najua yale lina chebi mkubwa. Eh, nalipigalia mazao.
Da, lile kwenye mianzi pale.
Eh, kwenye mianzi mianzi.
Ah, mwanangu pambana fight.
Mimi na mwanangu napambana sana sasa, nataka nijitahidi kwa hali ya juu.
Mimi hapa natoka juu huko, nilikuwa nimeenda kuangalia mbegu mpya, si unajua zile pale zilikuwa zimegongwa gongwa sana.
Eh. Tembo, mgogo tembo.
Eh.
Tembo. Ah, tembo sasa yaani inanunulika sasa tembo inanunulika sana.
Eh, si unajua mzigo. Mzigo wa maana ni. Mwanangu, hivi unamuonaje yule dogo Fred?
Eh.
Yaani dogo Fred, mwanangu toka mimi nimefika katika kijiji hiki, sawa?
Dogo Fred?
Toka nimefahamika katika kijiji hiki, sijawahi kuona skendo zozote mbaya. Alafu sasa kitu ambacho kinanifurahisha zaidi, yule dogo kila jambo analolifanya anatusua. Ukienda kanisani yupo, ukienda shambani anatusua, ukienda shuleni yupo. Yaani dogo mimi namkubali sana yani.
Unajua nini? Yule dogo yani tangu wazazi wake wa nyuma, wazazi wake walikuwa ngumu sana. Yani walikuwa pamoja na watu yani. Yani walikuwa karibu na watu.
Ah, kwa hiyo inaonekana ni nani wa familia nzima wa mila.
Umeona? Kwa hiyo dogo familia yani dogo yule yani kafundishwa ni maadili yale.
Eh, kwa sababu kuna tukio moja hivi, sawa?
Umeona?
Yaani yule dogo kuna jamaa aliangusha simu yake, sawa? Lakini dogo alikuwa peke yake kaichukua kamrudishia. Hilo jambo mpaka sasa.
Hizi simu kubwa hizi akarudisha.
Eh, smartphone alirudisha. Ndio nipoamini kwamba yule dogo ni mwema ni. Yaani yule dogo hakuna. Hapa kijijini hakuna kama yule dogo yuko vizuri.
Hakuna dogo.
Ehe, ndio. Huyo dogo inabidi apigwe. Kwa sababu huyo dogo mimi nakwambia ni udogo, akili hana, ni anatandikwa vibao vingi.
Simuelewi huyu vipi?
Amkuwa muongeleaje?
Sasa una akili, hebu toka. Toka. Acha upumbavu siku nyingine.
Watu wengine sijui wamelogwa mwanangu.
Wewe ili sisi tunaongea vitu ambavyo vya maana. Yeye anakuja kuongea upumbavu.
Da, mwanangu wanatoana kwenye muda watu wengine.
Sasa mwanangu, barida basi nitakutafuta.
Oya, nitakucheki mwanangu.
Poa poa, haina shida. Da, watu wengine bwana.
Hivi kwa nini usimkimbize?